Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Baada ya salamu, nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uhai na afya. Mwenyezi Mungu akutupa pumzi ya bure. Mungu aliyechukua ahadi kutoa riziki kwa wema na waovu. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma Muhammad bin Abdullah, rehema na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametuleta duniani lakini akatupa mwongozo ambao ni Qur'ani. Qur'an ni kitabu ambacho ukikiangalia kina kila kitu, lakini kinataka kifundishwe na watu wenye akili nyingi na watu wenye upeo kubwa kufikiri, yaani watu wenye focus, sio watu wanaofikiri kwa kuangalia chini. Na ndio maana Mungu akasema, napokujieni fasiki na habari, msiziamini tu, mnaweza mkaja mkawadhuru watu. Ni lazima mfanye uchunguzi, lazima mfanye ujasusi, lazima mfanye utafiti. Habari hizi anazileta huyu, ni kweli ndivyo zilivyo? Zinatakiwa iwe hivyo? Sasa wanavyuoni wakatueleza kwamba anaposema anapokujieni fasiki, hamaanishi lazima awe fasiki tu. Ina maana mtu yoyote ambaye hana akida sahihi ya Qur'an na Sunna, hana hofu ya Mungu, yeye ana hofu ya madaraka yake na cheo chake. Msiziamini hizi habari, mnaweza mkawadhuru watu. Na wallahi wa billahi wa tallahi, Waislamu, maneno ya Mungu kama tungekuwa tunayafuatilia kwa yakini na utulivu, Waislamu tungekuwa mbali sana, tungevuka sisi matatizo yote. Juzi palitokea sakata la bandari, pakaibuka makundi ya wasomi wanajiita wasomi, wataalamu wa uchumi, wengine wataalamu wa sheria, wasomi mbalimbali, makada mbalimbali wa elimu mbalimbali na vyama vya siasa, vikazungumza maneno machafu sana. Kina Mwaipopo tukasimama tukasema, jamani, sivyo hivyo, tukatukanwa. Pakasimama maaskofu ambao nilikuwa na waheshimu na nitaendelea kuwaheshimu, wakasema sana kwa kufata wingi wa watu. Na bahati mbaya Watanzania wengi, nimefanya utafiti na unaomba mkubali, Watanzania wengi hatukusoma. Tunadanganywa na brandi ya mtu au umaarufu wa mtu, tunafikiri ndio kujua kwa yote. Au tunadanganywa mtu akishakuwa profesa tunafikiri kwamba sasa ndio anajua kila kitu, bila kujua huyu profesa taaluma yake ni nini. Hakuna mtu anaweza kasoma chuo kikuu chochote akajua mambo yote yanatakiwa kusomwa. Ni uongo watukufu wa Kiislamu na Watanzania wenzangu. Na mtaka kuliamini, mimi nilipinga sana haya mambo ya mkataba. Watu wakaniambia Mwaipopo kusoma we mnafiki, mnataka kuleta udini. Nikamwambia jamani, hapa hakuna udini wala nini, ila kuna watu tu wanatafuta kiki, kuna watu wanatafuta umaarufu, wanataka watengeneze siasa zao za hovyo. Na wallahi billahi tallahi, nalishukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi vina ukomavu hali ya juu sana. Yaani vyombo vya ulinzi na usalama nchi vina upeo mkubwa sana wa kufikiri sana sana. Lengo la watu walikuwa wanataka wapigwe mabomu, kama mjui, wapigwe mabomu mahakamani kule Mbeya, pigwe mabomu hapo kwenye viwanja na kwenye mikutano yote, ionekane Tanzania haina demokrasia, inauza bandari, inadhulumu watu. Samia Suluhu rais hafai, IGP hafai, mkuu wa majeshi hafai, kamishna wa usalama hafai, mkurugenzi wa vionekane vyombo vyote vya usalama ni hovyo. Lakini nawasifu sana, big up IGP, mkurugenzi wa usalama, mkuu wa majeshi, kamishna wa magereza, kamishna wa fire, kamishna wa uhamiaji, big up, na vyombo vingine vyote vinavyodili na mambo ya uchunguzi na intelijensia yote ya nchi. Wallahi billahi, na kupongezeni sana. Mwenyezi Mungu atakupeni uwezo mkubwa wa kufikiri na kuongoza Watanzania na kutulinda. Hebu msikilize Profesa Asadi aliyekuwa CIG, mkaguzi wa hesabu za serikali. Huyu msomi ni profesa.
Sio mtu mwenye degree moja. Huyu amefanya degree ya kwanza, kafanya degree ya pili, kafanya degree ya tatu, anaita PhD. Ina maana ni mtu very bright. Huwezi kuchukua PhD ukiwa kilaza. Huyu ni profesa chuo kikuu chochote duniani, ana uwezo wa kufundisha taaluma yake aliyo specialize nayo. Na kikanuni ya taaluma ya elimu, unapokuta mtu ana PhD, yani doctor na doctorate kwa mambo yake, yani ni doctor ana PhD. Sisemi general doctor huwa kusoma degree, daktari wa binadamu. Ukimkuta mtu kachukua degree ya kwanza, ya pili tunaita masters, ya tatu tunaita PhD, akaichukua, huyu mtu kitaalamu kama ni profesa wa uchumi duniani kokote, ana uwezo wa kutoa mawazo yake kwenye taaluma ile ya uchumi na huruhusiwi kumpinga kitaalamu, labda kuuliza tu kwa taaluma yake, lakini sio taaluma nyingine. Sasa msikilize Profesa Asad, huyu ni mchumi, ni mtaalamu mzuri tu wa mambo ya fedha, mambo ya nini. Msikilize. Hebu tuwekee ndugu mtangazaji.
Inawezekana kwa sababu pia hawajui masuala mazima ya uchumi, kwa sababu eneo hilo ukijaribu kuangalia Profesa, wengi wamekuwa wakilalamika kwamba bandari inauzwa, bandari inauzwa, lakini wakiwa wanaoanisha kwamba wamesema kuna mwekezaji anakuja nchini. Kwa hiyo wao wanasema inauzwa. Wewe kama mchumi, labda unawaeleza nini hao Watanzania katika eneo hilo?
Unajua, tatizo ni kama nilivyosema mwanzo, usomaji mbaya. Yani watu si wataalamu wa uwekezaji, yani hata kama ni wanasheria si wanasheria wataalamu wa uwekezaji.
Wa uwekezaji.
Kipengele kinachozungumziwa pale ni land rights, haki za ardhi. Sasa haki ya ardhi sio umiliki, na inasema pale sio ownership. Haki ya ardhi ni utumiaji wa ile ardhi. Kwa hiyo wanasema wenyewe kizungu access na right of use, yani haki ya kutumia na kupata access. Na huyu mtu kwa mfano bandari ya Dar es Salaam, mmiliki ni shirika la bandari na ana hati. Kwa hiyo atampa huyu mtu haki ya kutumia. Hawezi kuwa anamiliki, atapata haki ya matumizi tu basi.
Ya matumizi.
Sasa hilo ndio jambo ambalo linatufanya tunapambana kabisa hapa.
Nafikiri mmemsikiliza Profesa Asad. Huyu ni profesa, alikuwa CAG, mkaguzi wa hesabu za serikali nchi nzima, na ni mtu mwenye msimamo wa hali ya juu huyu mzee, na ni mtu wa dini kweli kweli, na ni mtu ambaye hataki makuu, hana makuu. Wallahi billahi, mavazi yake ni simple, maisha yake ni very simple. Ni mtu wa ibada, anasali sala tano, hamsa salati, na ni haji, na hivi juzi ametoka hija, na ni mtu mwenye hofu ya Mungu kweli kweli, na dini kasoma, sio bubusa huyu. Secular kasoma, secular kasoma, na dini ya Mungu anaijua vizuri sana. Na ndio maana katika ile sakata lile la bunge hakuyumba, alisema bunge dhaifu ni lugha ya kitaalamu, ni lugha, hamna zaidi ya lugha hiyo kusidita bunge dhaifu. Angekuwa mwingine angeanza kujibu mnisa, lakini ni msomi mwenye msimamo. Sijawahi kuona Profesa Asad amerudi nyuma. Hawa ndio watu tunaohitaji wa kusaidia Watanzania, sio watu wewe angalia hata zungumza yake, ni mtu anayezungumza kwa kujiamini, kwa utulivu, povu alimtoki mdomoni, wala hana chuki. Hawa ndio wasomi wanaotakiwa katika nchi, na sifa ya msomi ni utulivu, sio mimi tutaona tutapeleka mahakamani. Sasa kelele za nini? Nafikiri mmemsikia ndugu zangu wa Tanzania, ameeleza vizuri kwamba jamani, usije ukafikiri daktari wa meno akaja akakutibu wewe nini tumbo. Usije ukamwona daktari bingwa wa moyo ukamwambia daktari, naomba ning'oe meno sasa unifanyie operation macho. Haiwezekani. Msije mkafikiri kila mwanasheria anaweza akatambua hii mikataba. Msifikiri kila mwanasheria anaweza kaitambua hii mikataba. Sasa mwanasheria akaenda mahakamani huko Mbeya, huyo mwanani huyo kapigwa chini. Haya, kaka yangu naye mzee wangu Dr. Willibrod Slaa analalamika tu. Yaani ni mtu wa kulalamika tu. Oh, nchi hii sasa haitoi haki. Tanzania haina haki. Silaha, narudia maneno yangu ya mwanzo. Ulipopewa ubalozi na serikali ya CCM, makamu wa rais akiwa huyu Samia Suluhu ambaye sasa hivi ni rais, Rais wa Muungano akiwa John Pombe Magufuli, Tanzania ilikuwa inatoa haki. Etukuli, unajua nchi msitufanye si kama mazuzu vile. Mkikosa vyeo mna povu linawatoka. Mkipata vyeo mnameza mate. Hem, tukuulize Slaa wewe, hivi kweli wewe una sifa ya kuitwa msomi? Kama ni mtu wa kubadilika unasema una PhD, si PhD yako ni ya namna gani? Umechukua, sijui umesoma taaluma gani? Sasa ni kigeugeu. Wewe ndio ulituaminisha kwamba jamani serikali ya CCM inatenda mambo mazuri, tuisapoti, na ikakupa ubalozi na ukaenda ukapiga debe huko, ukarudi unasema serikali nzuri. Leo ubalozi umemaliza muda wako unasema serikali mbaya. Tutakuwa, mimi sikuelewi, labda watu ambao wanaweza kufikiri. Mimi binafsi sikuelewi. Hata siku moja sikuelewi. Hata dakika moja sikuelewi Blood Islam. Kwa nataka niwasihi sana Watanzania wenzangu, hawa watu waangalieni sana kwa makini. Tulisema sisi wengine tunaona mbali kwamba hawa waongo, na nilisema mwanasiasa mkweli hapa, na nazidi kuambia wallahi bilahi, mwanasiasa atakayekuja kutikisa nchi kwa siasa ni chama cha ACT Wazalendo chini ya Zitto Zuberi Kabwe. Na kuelezeni kweli, mtakuja kukubali tu. Zuberi Kabwe atafika mbali sana na chama chake, kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Anazungumza kwa kiwango, hazungumzi kwa kutaka umaarufu au watu wamuone. Chama cha ACT Wazalendo kinazungumza kwa haki na kutoa maelekezo ya haki. Mimi nakuelezeni ukweli. Zitto, mimi nakupongeza sana na unaonesha wewe ni msomi na ndani ya chama chako kuko na watu wenye akili. Katibu mkuu wa ACT Bwana Ado, nakupongezeni sana. Mmeonyesha ukomavu mkubwa sana wa kisiasa. Haiwezekani tuendeshe nchi kwa matukio. Na mimi niwashangae. Unajua Watanzania nyinyi tunaweza tukajikuta tunaingia pabaya sana. Nimeona Kubenea na wazungumza kina Jakaya, kile unakwenda kuwazushia wazee wa watu maneno ambayo hayana ushahidi. Sasa wanakuning'iniza mahakamani. Kwa sababu mimi mnafikiria kina Kubenea unazungumza vitu ambavyo haviingia hata akilini. Alafu sasa mimi nawashangaa Watanzania. Tundu Lissu amekwenda Chato kaweka mkutano kapata watu. Alafu watu wale wale wanamshangilia Tundu Lissu, wanambomoa John Pombe Magufuli nyumbani kwao. Kwa kweli nimeona kwamba Watanzania sisi na hasa ndugu zetu wa kanda ya Ziwa mna matatizo. Nendeni mkajifikiri sana wallahi bilahi. Na mimi nafikiri labda shule. Shule leo inachangia. Hivi tuzungumze leo kweli, miaka 5 aliyokaa Magufuli anayosema pale Chato alipotoka Rais Magufuli, kweli mnakubali kwamba Magufuli alikuwa ni mbaya kwenu hata nyinyi? Kweli jamani? Kakujengeni uwanja wa ndege, kajenga mashule bora, mabarabara, umeme wa kumwaga. Chato ameweka mabenki ambayo hakutakiwa kuwekwa kafunga, mataa barabarani kafunga. Mbuga za wanyama kaweka ili mzunguko wa pesa uwe mkubwa, na alikuwa na mpango wa kufanya mkoa ndani ya Chato. Kweli mnamzomea? Ni kweli mnamuunga mkono Tundu Lissu watu wa Chato? Hivi kweli ndio hivyo? Nyinyi mnafikiri Tundu Lissu atakuleteni zaidi ya hayo yaliyoletwa? Atayapata wapi? Kwa kipi? Labda tukwambieni Watanzania, punguzeni na ushamba. Baadhi ya Watanzania, sio wote. Natumia lugha hii watu waelewe. Tupunguze. Na mimi nimechunguza, na tatizo kubwa la Watanzania ni viwili. Elimu, wengi wetu tunaonekana tukusoma. Standard 7 failures, Form 4 Kayumba failures. Na bahati mbaya zaidi sisi Waislamu tunaambiwa hata kutembea ni elimu. Mimi naamini kwamba Watanzania wengi hata kutembea watembei. Akitembea sana katoka Dar kaenda Mwanza, katoka Mwanza kaja Dar, katembea. Mjanja huyo. Katoka Mbeya kaja Dar, katoka Dar kaenda Mbeya au kaenda Dodoma, mjanja. Akitembea sana kaenda Arusha. Akitembea sana kaenda Nairobi. Akaenda Nairobi kaenda Msumbiji. Wale wajanja mjini kwao South Africa. Joburg, Cape Town, Durban ndio wajanja wale. Huu ndio ukweli. Lakini mimi nataka nikwambieni, nimetembea nchi zaidi ya 36 duniani, nchi za Afrika. Nimetembea nchi za Ulaya, nimekwenda Arabuni. Wallahi nimeona Tanzania kama Tanzania ni nchi ya kuiga. Na hakuna Afrika unaweza ukaisema ina maendeleo ya haraka sana. Ni uongo tu. Sisi tunatembea nchi za Afrika tunaona.
Sisi tunaona wallahi, na hapa kwa dini ya Mungu, Kongo, Zambia, Zimbabwe, Mozambiki, Rwanda, Burundi, Dar es Salaam au Tanzania ndio Marekani yao. Sisemi kwa kashifa. Tumefika huko tumeona bana. Hatusemi tunawadhalilisha hao watu. Hizo ni nchi kama Kongo maskini, ni nchi ambayo imekuwa na migogoro ya kivita. Maisha yatapatikana wapi yenye utulivu na amani? Maisha ya Kongo yako Kinshasa na Lubumbashi, Kisangani kidogo, miji kama Nagoma kidogo sana, miji kama mitatu minne. Miji yote iliyobaki ni bunduki tu kwenda mbele. Kwa Tanzania, Tanzania, Tanzania. Inawezekana hatujui thamani ya hii nchi. Hatujui thamani ya Mungu alichotupa. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu. Ni nchi yenye uhuru, ni nchi ya demokrasia ya kweli. Hata kama kuna matatizo, nataka nikwambieni hivi, hakuna duniani demokrasia ya wazi. Hiyo hakuna, tusidanganye. Hata tubadili katiba tutake nini, demokrasia duniani binadamu hawezi kutoa demokrasia. Hakuna duniani, hakuna mwanadamu anaweza kutoa demokrasia. Tunajidanganya tu. Mawazo ya mwanadamu yanafikia kiwango yanakota mwisho. Unaweza ukatoa demokrasia ukampa mwanadamu uhuru mpaka mwisho, afanye analotaka, itakuwa nchi sasa. Kwa hiyo nimetaka niliseme hili ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, lazima tutambue hizi nchi, tuache kushikiwa masikio na watu wasioitakia nchi hii mema. Lawama nyingi. Sisemi kwamba mnaunga mkono watu waibe, msinione vibaya. Wezi washughulikiwe duniani kote. Mwizi ni adui wa maendeleo. Hata nyumbani kwako ukiona mtoto mwizi ni adui wa maendeleo. Lakini tunachosema Watanzania, hatuwezi kuishi kama malaika, hatuwezi kuishi kama watu wa peponi. Malaika peke yake ndio wamuasi Mungu. Wallahi billahi tallahi, ni malaika tu mwenyewe. Lakini sifa ya binadamu ni udhaifu. Ndani ya Tanzania tutapata viongozi wezi, viongozi wema, viongozi wenye hofu na Mungu, viongozi wabaya, tutapata tu, lakini wote ni viongozi. Sasa mimi nimeshangaa sana jambo la DP ndio lifanya watu wazunguke nchi nzima kwenda wanazungumza maneno ya hovyo mitaani, na Watanzania badala ya kufanya kazi unamsikiliza mtu anazungumza maneno ya hovyo. Astaghfirullah alazim. Watanzania. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba Mtanzania anahitaji kudhibitiwa kama Rais John Pombe Magufuli alivyowadhibiti. Ndivyo Mtanzania anavyotakiwa aishi hivyo. Kama nchi za Kiarabu zinavyowadhibiti baadhi ya nchi za Kiarabu, kama Saudi Arabia, ni marufuku ukaona mjadili mfalme, sababu nchi ni mali yake. Sasa ukizungumza wewe kibaraka, na tujifunze kuheshimu mawazo. Mbona nyinyi mnasema mnatukana serikali, mnamhalasi rais, lakini yeye anawavumilia na ana uwezo wa kuwakamata, ana uwezo wa kusema hakuna mikutano. Mbona Magufuli alisema, tulimfanya nini? Anaweza kusema tu hakuna mikutano, basi tamko moja tu. Unatoka uwanjani unaenda uwanjani unakuta defender kama 10 zimezunguka uwanja na askari katikati wanafanya mazoezi. Nyuma geuka, nyuma tembea. Utafanyia wapi? Kipindi cha Magufuli kile watu walisema tunatoka, tunatoka, maandamano ya ukuta ya ukuta. Marehemu Magufuli akasema ukuta umeanguka, mtoki. Watu wakasema tutatoka, wanataka kutoka wakakuta wanajeshi wanafagia uwanjani. Wala wanajeshi hawakubeba mlo, wanafagia tu. Unaambia wanajeshi wanafanya usafi bana, hilo eneo usikanyage. Utawapinga wanajeshi. Kwanza sura zao tu kuangalia unajua kweli naangaliwa na askari. Mwenyewe anasema basi bwana. Tumekuta wanajeshi wanafanya usafi. Mwenyewe una surrender. Kwa hiyo nimetaka kuligusa hili Watanzania wenzangu, tupunguze miemko isiyokuwa hata na maana. Eti mtu anaona ushujaa kwenda anamdhalilisha rais wake, kumdhalilisha waziri mkuu wake, kuizalilisha serikali yake, eti ndio tunaona ujiku, yani ndio tunaona eti akili nyingi tulivyokuwa watu uwezo wetu mdogo wa kufikiri. Wazungu hawafanyi mambo ya kijinga kama hayo. Yaani sisi tunaona eti umaarufu, akili ndio maana, ndio ujanja, kwenda umekaa hapo unamtukana rais wako, unadharau nchi yako, kumbe unaonekana wewe ni zuzu tu. Unazungumza vibaya vyombo vya ulinzi na usalama.
Kuna askari wanalala nje kukulinda wewe na mimi. Wananing'inia kwenye madifenda kwa kukulinda wewe na mimi. Wanakesha na mabunduki mabegani, wako mipakani huko kukulinda wewe na mimi. Alafu wewe bado hivi mambo yote huoni kama nchi watu wanatumikia nchi, huoni? Subhanallah. Hivi huoni? Basi huna chochote cha kusema. Waombee dua hata watu wanaokulinda usiku na mchana. Iombee dua basi hata serikali yako. Muombe dua rais wako, waziri mkuu wako, makamu wa rais. Ukisema haya, oh, wewe Mwaipopo unatengeneza hapa. Hakuna Uislamu jamani. Tunazungumzia mambo ya nchi. Tunapozungumza mambo ya kinchi hatuzungumzi Uislamu. Lakini Uislamu unatuongoza hata namna ya kuishi katika nchi isiyokuwa ya Kiislamu. Serikali, Uislamu unatueleza yote hayo. Kuishi ndani ya serikali isiyokuwa ya Kiislamu. Kwa hiyo nimependa niliseme hili ndugu zangu. Profesa Asadi, big up. Mimi nakupongeza sana mzee wangu, Mungu akupe umri mrefu, maisha marefu, uzidi kutoa elimu kubwa. Nyinyi maprofesa ni wataalamu, ni wanavyuoni. Hatua ya pili ya mwisho nimalizie na kusema kwamba watu wengi wamekuwa wakinipigia simu, nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Dua tunaendelea nayo jamani, dua tunaendelea nayo. Mtu yeyote mwenye matatizo anatuma jina lake, na dua ni bure, na dua zetu zinafanywa usiku. Kuna dua za mchana na dua za usiku. Na dua maana yake ni maombi rasmi. Tunafanya Jumatatu usiku, Jumanne tunapumzika, Jumatano usiku, Alhamisi tunapumzika, Ijumaa usiku, Jumamosi na Jumapili tunafanya mchana, tuko tumepumzika. Kama una matatizo yako unaweza ukatuma SMS kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo hiyo ukiwa nje ya nchi. Kama ndani ya nchi utatuma kwa kawaida na kupiga simu na kutueleza uko nchi gani, unataka dua ya namna gani, kwa sababu lazima utueleze matatizo yako. Kuna matatizo mengine yanahitaji dua huku ukitumia dawa. Na kuna watu wamelogwa, tena wamelogwa vibaya mno, wallahi vibaya mno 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 mno. Na uchawi ni kitu kibaya sana sana sana. Nataka nikuelezeni ni kitu kibaya mno. Unaweza ukaona uchawi unatibiwa maradhi hospitali, vipimo vyote unamaliza, lakini bado unaumwa. Mara tumbo linajaa, choo upati, huo ni uchawi, umelishwa. Kuna uchawi wa kulishwa na uchawi wa kulogwa. Tumbo linakuwa linajaa, mwanaume kama mjamzito au mwanamke tumbo linajaa kama mjamzito, unasikia vitu vinatembea tumboni, upati choo, ukipata sehemu ya haja kubwa inaumwa sana, maumivu makali sana ya kichwa, kichwa kinauma sana, kupandisha shetani, kuwa na mikosi, Mambo yako hayaendi, yamefunga, kuwa na hasira kwa mkeo, kwa watoto au kwa mumeo, mtoto wa kike huolewi, maumivu makali sehemu za siri, mwanaume nguvu za kiume upati, na yule ambaye apate nguvu za kiume, hebu anipigie simu inshallah biidhnillah, mimi nitaweza kumpa nusra. Wallahi billahi, nitakupa kitu mimi, utakula, utacheza mpira, golikipa atadaka magoli mpaka atasema mechi mazoezi ulifanya lini. Usifanye mchezo. Ndio hivyo hivyo tu. We pombe unywe, bange uvute, sigara uvute, hata mke usiku akushinde. Haiwezekani. Lazima tujiandae Waislamu. Uislamu umetutaka tuwe na wake wanne. Kisema mama zetu wananichukia, sema huyu naye amekosea kusema. Ndio dini mama, ndio dini dada yangu. Lakini wake wanne wewe na uwezo wa kuwalisha, kuwaveka na kushughulika nao. Sio unaolea tamaa, haifai. Kwa hiyo hizo zote ni dalili za shetani. Kusikia vitu vinatembea mwilini, kuota ndoto za kutisha, unaingilia, unaingiliwa, kukuta tu from nowhere unachukiwa bila kujua chuki zinatoka wapi. Kila unachofanya akiendi, unapata pesa haikai, wenzako wanapata pesa kidogo wanajenga mabangalo, wewe ujengi. Kwa hiyo matatizo hayo yote na wale ni tatizo la mishipa ya ngiri, wenye tezi dume, hebu tupigie simu inshallah, tutaweza kukusaidia kwa namba yetu ya WhatsApp. Hapo tunatoa huduma zetu kokote ulipo, tupo. Kwa Tanzania tunatuma kwa mabasi, mlioko nje tunatuma kwa kitu kinaitwa DHL. Muda wote tunakutumia na inshallah kwa uwezo wa Mungu biidhnillah unapona. Na kuchokuomba, acha uchawi na ushirikina, rudi kwa Mungu. Sisi tunatumia miti shamba, tunatumia na dawa za Kiarabu na tiba kabisa. Miti shamba ambayo inaweza kukutibu maradhi ya aina yoyote kwa uwezo wa Mungu, akitaka kunu fayakunu na ninakuwa.
Na tunatibu watu wa dini zote, lika zote, jinsia zote. Na kuna wale dada zetu wengine hawaolewi, wao wanazekea tu majumbani, wanabaki wale waliolewa wana nini? Waliolewa na nini? Waliolewa na starehe. Wewe utabaki na ukupe wako. Wewe ujiangalie, mtoto wake kwa nini uolewe? Kwa hiyo usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Namba zetu ziko hapo za WhatsApp. Unaweza ukapiga ukiwa nje ya nchi. Ukiwa ndani ya nchi usitumie WhatsApp, piga kwa namba ya kawaida. Hiyo hiyo ndio namba ya kawaida utapiga, hiyo hiyo kwa WhatsApp unapiga. Kwa wala usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, ili ni jopo la wataalamu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.